Kukumbana na mawimbi ya kila aina. Hizi zote zinasimamia shida, matatizo, changamoto, magonjwa yale ambayo mwanadamu anayapitia akiwa hapa duniani. Lakini masomo yetu hayatuachi tu katika hali ya kuduaa na hali ya kutokuwa na matumaini. Tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu anaingilia kati na anatuliza dhoruba, anaangamiza yale ambayo mwanadamu anaogopa katika maisha yake ya kila siku. Na ndivyo masomo ya siku yanatualika kuweza kujua ya kwamba maisha ya Ukristo si mkate siagi, ya kwamba hatutakumbana na shida, hatutakumbana na mateso, wala hatutakuwa na magumu katika safari yetu ya imani. Na ndivyo tunatayarishwa ili tuweze kukabiliana, tuweze kukumbana na tuweze kushinda yale ambayo tutaweza kukutana nayo katika maisha. Na ndivyo hizi dhoruba ambazo zimetajwa katika somo la kwanza, katika Zaburi ya siku na katika Injili ya siku zinasimamia kwanza mateso. Na ndivyo katika somo la kwanza tunakutana na Ayubu. Kitabu cha Ayubu ni kati ya vitabu ambazo zinaorodheshwa kama vitabu vya hekima, wisdom literature, na ni kitabu ambacho kinajibu swali ambalo limeweza kuwasumbua wanadamu tangu wanadamu waanze kujielewa, waanze kufikiria na waanze kujiuliza maswali ya kimsingi juu ya maisha, hasa swali ambalo linawasumbua wanadamu mpaka nyakati za zetu. Kwa nini watu wazuri huwa wanateseka? Why do the just suffer? Na kitabu hicho cha Ayubu kinajibu hilo swali kwa sababu kinakuja ama kimeandikwa kuweza kubadilisha dhana ama fikra iliyokuwepo katika Agano la Kale. Mtu akigonjeka, mtu akipitia katika magumu, ilikuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo chochote ambacho hakikuwa kizuri ambacho mwanadamu aliweza kukipitia, Wayahudi waliamini ya kwamba hicho ni kiboko cha Mungu. Mtu anaadhibiwa kwa makosa yanayojulikana na yasiyojulikana. Lakini kitabu cha Ayubu kinakuja kuondoa na kuweza kufafanua na kuwajulisha wanadamu ya kwamba hata watu wazuri waweza kuteseka, hata watu ambao wanamcha Mungu waweza kupitia katika vipindi vigumu katika maisha yao. Kwa hivyo mateso, kwa hivyo shida, changamoto si kumaanisha ya kwamba mtu ni mwovu na anapokea adhabu ya Mungu ama anapokea kiboko cha Mungu. Kitabu hiki, ndugu na dada zangu, ningewaomba tuweze kukisoma. Ni kitabu ambacho kinatusaidia kuweza kuelewa mateso, kinatuwasaidia kuweza kuelewa mambo mengi.